لي سيدي حبيبي طه أحمدي زد له مقام محمودا ودرجات العالي أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه أحمدي. بكرنا وعمرنا وعثماننا أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه أحمدي. مع سبيل علي والتابعين أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi subulallah. Thumma salatu wassalam thaniyatan salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lam wala na'lamu anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea kutabaruku na kuendelea na adhkaru swala. Tunamwenzi shekhe wetu Shekhe Muhammad bin Nasr bin Abdul Qadri Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu, na sisi angalau tupate baraka zake kupitia juhudi zake alizozifanya za kuweza kuusaidia umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo wanatakiwa wayafanye. Hakika shekhe alitumia umri wake kuwasaidia watu nini watu wafanye, jambo ambalo watu wengi saizi mawaidha yao kugombana nini, mavurugu manini. Shekhe amewaelekeza watu, na ukisoma vitabu vyake shekhe vyote, fanya hiki utapata hiki, ukifanya hiki utapata kile, utafanya hiki. Kawatengenezea watu mazingira waweze kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu hasa na ndio wakati wa watu wa kuambiwa nini watu wafanye, waepuke nini na wafanye nini, sio wakati wa kuwapa maneno ya watu ambao hawasaidii. Kwa hiyo shekhe amefanya kazi kubwa sana kutusaidia. Kwa hivyo tunaeleza yale ambayo yeye shekhe ameandika na kusaidia huu umma. Tunaendelea na adhkaru swala. Leo tuko katika faslu thani ambayo mlango unazungumzia aslul wudhui wa salatul jamaa, asili ya udhu. Udhu tunautia huu kwa ajili ya kwenda kuswali, kwa ajili ya kusoma Qur'ani, kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali, na asili ya sala ya jamaa. Haya mambo yametokea wapi? Asili yake, chimbuko. Qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyotakasika na kutukuka, wa idh qala rabbuka lilmalaikati, kumbuka aliposema Mola wako Muhammadi waambia malaika. Zamani sana hiyo Mwenyezi Mungu aliwaita siku moja malaika wote, akawaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nataka niweke katika dunia hii, katika hii ardhi nimweke kiongozi mwandamizi. Khalifa maana ya kiongozi. Qalu, wakasema malaika wale kumwambia Bwana Mungu, atajalu fiha, unataka kujalia katika hiyo ardhi, man yufsidu fiha, watakaofanya ufisadi, uharibifu katika hiyo ardhi, yani kwa kufanya maasi mbalimbali.
Wayasfiku dimaa, na kumwaga damu, kuuana maana. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, na hali sisi tunakutakasa wewe hali ya kuvaana na kukusifu. Wanukaddisu laka, na tunakutukuza tunakutakasa wewe Mungu. Unataka nini Mungu? Sisi tunakufanyia mambo hayo. Sasa Mungu utosheki na haya tunayofanya sisi? Kama lengo lako ni kutukuzwa, kama lengo Mungu unataka watu wakuhimidi, wakusabihi, wakutakase, sisi tunayafanya hayo. Hao unataka kuwaleta watafanya ufisadi hapa. Nasema Qur'ani wanasema kuna watu, kuna ulimwengu wa majini ulikuwepo, wakafanya uharibifu katika ardhi. Mwenyezi Mungu akawatuma malaika waende wakawaangamize wale watu, wale malaika, wale majini, kama walivyofanya wale Banul Jani. Sasa Mwenyezi Mungu kama walivyofanya wale uliowaleta wakafanya uharibifu, sasa tena watakuleta viumbe wengine. Mungu unataka nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaacha waongee mengi wakajimaliza wale malaika, lakini yeye akawaambia, qala, akasema Mungu, inni, hakika mimi, a'lamu ma la ta'lamuna, najua mno, najua zaidi yale msioyajua. Miongoni mwa msioyajua, miongoni mwa ninayoyajua mimi, au miongoni mwa msioyajua, na hili pia hamlijui kuhusu huyo mwanadamu. Wanasema hii Qur'an hii ilikuwa ni taarifa Mwenyezi Mungu anawapa malaika, na haikuwa anataka labda ushauri kwao, alikuwa anawapa taarifa wajue kama yeye anataka kumleta khalifa ambaye ni mwanadamu. Lakini wao wenyewe wakatafsiri kama vile Mungu anawataka ushauri, ndio akaongea maneno yote hayo. Lakini Mungu hakuwakatiza, aliwaacha pia waseme. Kuna durus, kuna mafundisho mengi hapo katika mjadala huo kati ya malaika na Mungu juu ya asli ya kuletwa mwanadamu, lakini tusifike mbali huko. Mwenyezi Mungu tu aliwaambia baada ya kuambia mimi nataka nimlete mwanadamu katika dunia hii, wao waliposema kwamba unataka kuleta katika dunia, watafanya ufisadi, watafanya uharibifu, sisi tunakutukuza, tunakusabihi, tunakusifu, tunakutakasa Mungu. Mungu aliwaambia inni a'lamu ma la ta'lamuna, hakika mimi ninajua mno yale msiyojua. Suratul Bakara hiyo Hiyo Suratul Bakara utaikuta huko. Falamma qalatil malaika, basi zama waliposema malaika sasa yale maneno, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Maneno haya waliposema malaika kwamba Mungu utaleta katika hiyo ardhi wenye kufanya ufisadi, wenye kumwaga damu, sisi tunakusabihi na kukusifu na kukutakasa. Waliposema maneno haya, ghadiba Allahu alaihim, akawaghadhibikia Mwenyezi Mungu malaika. Wa ahlaka ba'dhan wa taba ala ba'dhi, na Mungu akaangamiza baadhi ya malaika na wengine akawasamehe kwa kukubalia toba zao. Miongoni mwao walio katika wale waliowakubalia toba zao, munkarun wa nakirun, malaika hao ni munkari wa nakir, wale malaika ambao wapo kule kaburini kwa ajili ya kuwauliza watu maswali mtu akizikwa mule. Hawa ndio Mungu akawakubalia toba zao, wengine aliwaangamiza baadhi yao. Wa amarahum bilwudhui, akawaamrisha Mwenyezi Mungu kuchukua udhu wale ambao Mungu aliwakubalia toba zao.
Akawaamrisha kuchukua udhu min aini tahti al-arshi, katika chemchemu ya chini ya arshi, wale ambao walobaki. Fasalla bihim Jibrilu rakatain, wale aloamrisha Mwenyezi Mungu kuchukua udhu akawaswalisha Jibrilu rakaa mbili. Fahadha aslul wudhui wa salatul jamaa, basi hii ndiyo asli ya udhu na swala ya jamaa. Kadhaa fi Nuzhatil Majalis, habari hizi zinaelezwa katika kitabu cha Nuzhatul Majalis, utazikuta humo. Kwa hiyo asili ya udhu ilipatikana hapo. Mungu aliwaamrisha wale ambao hawakuingia katika zile hasira zake, ambao Mungu aliwakubalia toba baada wao walitubia, ambaye ni Munkari wa Nakir, akawaamrisha kuchukua udhu, Jibrili akawaswalisha. Kwa hiyo ikapatikana asili ya udhu na asili ya swala ya jamaa, ndio imepatikana hapo katika Nuzhatul Majalis utaikuta hiyo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na mpe amani, la salatan liman la wudhu'a lahu, hakuna sala kwa yule ambaye hakuna udhu kwake yeye, swala kwake yeye haipo. Kaifiyatul wudhu, namna ya kuchukua udhu au namna ya udhu. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, walladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha qumtum ila salati, mnaposimama kuingia katika sala, Mungu anasema faghsilu wujuhakum, kwanza kabisa osheni nyuso zenu, ndio kiungo cha mwanzo cha fardhi hicho. Wa aidiakum ila almarafiki, na osheni mikono yenu mpaka katika kongo, mpaka katika kongo zile. Kiungo cha pili hicho cha udhu. Wamsahu biruusikum, na panguseni au pakeni vichwa vyenu, kiungo cha tatu hicho. Wa arjulakum, na miguu yenu, kiungo cha nne hicho. Ilal ka'baini, mpaka katika nguyu mbili. Suratul Maida hiyo utaikuta hiyo, ndo aya ni ushahidi wa udhu. Uso, mikono, kichwa na miguu, ukipaka viungo vya udhu umekamilika. Hata ukifika sehemu maji yako machache, wala usipate tabu. Paka uso wako, paka mikono yako, uso, mikono miwili inasema ni cha pili hicho, na kichwa tatu, na miguu, udhu umekamilika hapo. Viungo vya udhu vimetajwa kwenye Qur'ani hivyo, na ushahidi wake udhu ni aya hiyo Suratul Maida, utaikuta hiyo. A'dha'ul wudhu, viungo vya udhu, anasema fa'lam anna a'dha'ul wudhu arba'atun, tambua kwa hakika viungo vya udhu ni vinne tu. Alwajhun, uso, waliyadani, na mikono miwili, ila almirfaqaini, mpaka kwenye mirfaqi mbili, kongo mbili hizo. Wa mashu shay'in min arrasi, na kupangusa kitu katika sehemu ya kichwa, sio kichwa kizima. Warijlan, na miguu miwili, ila alkaabaini, mpaka katika kongo mbili. Viungo vya udhu ni vinne tu ambavyo hivyo ni lazima. Furudhul wudhu, faradhi za udhu. Wa furudhul wudhu sita, tuna faradhi za udhu ni ziko sita. Sasa nimezungumzia viungo vya udhu, anazungumzia faradhi za udhu, ni vitu viwili tofauti. Ziko sita faradhi za udhu. Al awwal, ya mwanzo, an-niyatu, ya kwanza ni kutia nia. Innamal a'malu binniyati, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika matendo yote yanazingatiwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kile alichokinuia. Kwanza nia. Wathani, ya pili, ghaslul wajhi, ya pili ni kuosha uso katika faradhi za udhu. Wathalithu, na ya tatu, ghaslul yadaini, kuosha mikono miwili, ila mirfaqaini, mpaka katika kongo mbili. Warabiu, ya nne, mashu shay'in min arrasi, kupangusa kitu au sehemu inayotokana na kichwa. Walkhamisu, ya tano, ghaslu rijlaini, kupaka miguu miwili, Kuosha miguu miwili ila alkaabaini, mpaka katika kongo mbili. Kwanza hapo kuna kitu, kuna ghaslu na mashu. Kichwa hakikoshwi, kichwa kinapakwa au kinapanguswa. Utamkuta mtu akaa kwenye koki yake ya maji kama vile anaogelea, yani kichwa hakikoshwi, kichwa kinapakwa au kinapanguswa. Inaokoshwa ni uso, mikono na miguu. Ndio maana kwenye pale kwenye kichwa akasema mashu shay'in. Kuna tofauti ya mashu na ghaslu. Mashu ni kupangusa au kupaka. Kwa hiyo walkhamisu, ya tano, ghaslu rijlaini, katika mambo ya faradhi za udhu, kuosha mikono miguu miwili ila alkaabaini, mpaka katika nguyu mbili. Wasadisu, ya sita, atartibu, mpangilio sasa, kama fil aya, kama ilivyo katika hiyo aya ya Mungu alivyosema, walladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, unaanza na uso, wa aidiakum ila almarafiqi, ukitoka uso unaingia mikono, wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu, ya tatu, wa arjulakum, na miguu yenu, ya nne, ila alkaabaini. Sio unaanza miguu alafu unakuja uso. Yani atartibu ni miongoni mwa faradhi za udhu. Hata kama utavipaka vyote, lakini kama utaanza kichwa afu uje mikono, udhu wako utakuwa haujakamilika, kwa sababu atartibu maanake ni mpangilio. So mpangilio kama fil aya, kama katika aya. Addu'a qabla alwudhu, dua kabla ya udhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Ali, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kumwambia Imam Ali karramallahu wajha, alimwambia idha tawadhata faqul bismillah, unapochukua udhu Ali sema bismillahi, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha wema na ovu duniani, arrahim, mwenye kuneemesha wema tu akhira. Useme maneno haya. Alhamdulillahi rabbil alamina, sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa ulimwengu zote. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, na rehma na amani zimwendee mjumbe wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, e Mola wangu wa haki, inni as'aluka tamama alwudhui wassala, hakika mimi ninakuomba kuutimiza uudhu, kuutimiliza uudhu na kutimiza nini swala. Hii ni dua kabla ya kuchukua udhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemfundisha Imam Ali karramallahu wajha aisome. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka tamama alwudhui wassalah. Mola wangu wa haki, hakika mimi na haki yangu mimi ninakuomba kuutimiza udhu na swala. Mambo yote haya lazima umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kuutimiza udhu wala huwezi kuitimiza swala isipokuwa mpaka Mungu akusaidie. Haya mambo unayatengeneza mapema kabisa Mwenyezi Mungu. Lidhalika, kwa hivyo, yanbaghi lilmutawadhi, yatakikana kwa mwenye kuchukua udhu, an yakuna khadhi'a, awe ni mwenye unyenyekevu, khashian, awe na khushu'i, wala yashghuluhu shay'un akharun inda wudhuihi, na kisimshughulishe yeye kitu chochote mbele ya wakati wa kuchukua ule udhu wake. Nakuta watu leo wamekaa wachukua udhu, wanazungumzia pale mpira, wanapiga story yani kwenye udhu. Mtu anachukua udhu, wewe unanawa, unakuchukua udhu na kunawa, wewe unanawa kama vile unavonawa uso tu asubuhi, kwa sababu udhu ni ibada. Wanasema kaida ya kisheria inasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu, kile ambacho ule wajibu wake ulazima wake hautimii isipokuwa kipatikane kitu hicho, na chenyewe kinakuwa ni wajibu. Wewe unachukua udhu ili ukatekeleze jambo la wajibu la swala, kisha unatia udhu, lakini wewe umeghafilika, kwa sababu unapoongea maneno mengine ambayo yako nje ya ule udhu, maana wewe umeghafilika na ule udhu wenyewe. Sasa udhu unakuwa hapo hauingii.
Yaani watu kuna kuchukua udhu wanafanya zogo, wanapiga story, wanaongea mambo ya mipira, wanaongea mambo ya nini. Udhu ni ibada. Sawa eh? Niyatul wudhui, nia ya udhu, wa waktuha, na wakati wake. Yaani nia ya udhu inapatikana vipi na wakati wake ni wakati gani? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Unaanza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Unasema nawaitu rafa al hadathi, ndio nia ya udhu hiyo. Nanuia kuondosha hadathi, au nawaitu fardha alwudhui, nanuia ulazima wa udhu, faradhi ya udhu. Au nawaitu rafa alhadathi fardha alwudhui, nanuia kuondosha hadathi faradhi ya udhu, hadathi ya faradhi ya udhu. Au utasema nawaitu taharata lisala, nanuia kujitaharisha kwa ajili ya swala. Au utasema nawaitu istibahata salati, nanuia kutaka uhalali wa swala, wa kutaka ruhusa ya swala. Hizo zote ni nia, utachagua yoyote ambayo unaweza ukaitumia kati ya hizo. Kama wale watu wa sharia wamesema kama hiyo nia, na kila moja hapo inakuwa ina mantiki yake. Kama nia ya istibahata salati, kutaka uhalali au kutaka ruhusa ya sala, kama vile mtu mwenye sali mkojo, mtu mwenye damu ya istihadha, damu ya ugonjwa, yule manake yupo katika nani, kwenye ana dharura yule. Kwa hiyo ina maana kila ukifika muda anajivisha zana zake, sasa yule anaweza akawa na swali bado ile damu inatoka. Au mwenye matatizo ya mkojo anaweza akawa anaswali, anahisi kabisa matoni ya mkojo yanamtoka, ana mwenye matatizo. Ndio amekuwekea nia zote shekhe hapo, atatia nia ya nawaitu istibahata salati, anataka tu ile uhalali wa swala, lakini huyu ana nini? Ana mtihani. Kwa hiyo utachagua nia yoyote hapo ya kuweka, utaweka hapo. Na qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha tawadhata fakhallil lihiyataka, Mtume sallam anasema unapochukua udhu ziatue atue ndevu zako. Mtu mwenye ndevu atue, aingize, maana nini? Ili maji yaingie kwenye ngozi. Maana kuna ndevu nyingine zimeshindiliana shindiliana, inawezekana maji yasiingie kwenye ngozi. Wa asabi ya yadaika, na vidole vya mikono yako humu ndani, humu kwenye ncha humu ya vidole unakuta maji yasiingie humu. Kwa hiyo humu unahatua humu, unaingiza vidole unakuatua huko unavichambua chambua. Unaweza kukuta sehemu, unakuta sehemu hizi ni kavu hizi kwenye pachu pachu. Waqala hakadha amarani rabbi. Watawadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alichukua udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha kaffa min almuddi, na akachukua kile kitanga chake Mtume, yale maji kutokana na mudi, maji kidogo tu. Watakhalala bihi liyatahu, akachukua kwenye kiganja hivi akawa anahatua Mtume ndevu zake. Waqala hakadha amarani rabbi, akasema Mtume hivi ameniamrisha Mola wangu. Sawa eh? Chukua kabisa maji yani uyapitishe huku na hatua zile. Wa waktu nia, kuna watu maana wana mandevu wale zimeshindiliana shindiliana, wanatakiwa atue. Wa waktu nia, na wakati wa nia, inda ghasli alwaji, wakati wa kuosha uso. Jamani, nia ya udhu inaanza kwenye kuosha uso, sababu si ndio kiungo cha mwanzo Mungu alichokitaja kwenye aya, walladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Kwa hiyo hapo ndo nia ya udhu inapoanza, na kiungo cha fardhi cha mwanzo ndo hicho, na nia ndo inapoanzia hapo. Idha tawadhata faghsil a'dhaka, unapochukua udhu osha viungo vyako. Kula udhuin, kila kiungo, thalathan thalatha, mara tatu tatu. Kama tawadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alipochukua udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala, na akasema hadha wudhu'ul anbiya, hadha wudhu'ul anbiya, akasema huu ndio udhu wa mitume wote, mara tatu tatu hiyo. Faidatul wudhu'i, faida ya udhu. An Abdillahi As-Sunabihi Kutoka kwa Abdullahi huyo As-Sunabi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume amesema idha tawadha al-abdu, anapochukua udhu mja, famadhmadha, na akasukutua, kharajatil khataya min fihi, yanatoka makosa yanatoka katika kinywa chake, akisukutua pale, akitema na makosa yanatoka. Wa idha stanthara, na anapopenga ile istinthar, kharajatil khataya min anfihi, yanatoka makosa katika pua yake, akipenga na makosa yanatoka, yanatoka uchafu na makosa. Wa idha ghasala wajhahu, na anapoosha uso wake, kharajatil khataya min wajhihi, yanatoka makosa kutoka katika uso wake. Hatta yakhruja min tahti ashfari ainaihi,
نظرت بعين الفكر في حال حضرتي حبيبا تجلى للقلوب فحنتي. سقاني بكأس من مدامة حبه، سقاني بكأس من مدامة حبه، وكان من الساقي خماري وسكرتي.
الساقي غماري وسكرتي
لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
نادمني في كل يوم وليلة، نادمني في كل يوم وليلة، وما زال يرعاني بعين المودة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، لا نرتقي المقام إلا بذكركم.
إلا بذكركم
لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
فضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بفضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بعث لنا هذا وليك الحقيقة. بفضله يا الله نتواصل إليك ربنا، بفضله يا الله نتواصل إليك ربنا، جاهي وليك الأمين ومربنا الحقيقة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
هو أبونا وأستاذنا ومربونا، هو أبونا وأستاذنا ومربونا، هو نورنا وجوهرنا ومعدن الحقيقة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
باه بهي أي كبدر علامة، باه بهي أي كبدر علامة، وما بين كتفيه علامة محمد. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لكان رسول الله حيا وباقيا. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
سعدية الحال تدرى البصائر، سعدية الحال تدرى البصائر، عليكم بالذكر الحدية عند المحشر. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
الله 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 الله.